Sisi wote ile kiwango yenye tuliahidi, na kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu mmerahisisha kazi yetu. Majina ni Judy Ogada nikiwa treasurer wa vijana, mbarikiwe. Secretary.
Okay, Bwana asifiwe. Kazi mzuri wana youth, na nafikiria mjipange pia that Saturday. Mfanye kitu Saturday tukiamkia. I hope so. Sawa? Okay, Bwana asifiwe. Makuhani, si tuwave tu, tuwave tu, tuwave makuhani. Let's just wave sababu ya saa. Thank you. Thank you. Okay, Bwana asifiwe. So kwa wakati huu nafikiria because of time. Nabii, kuna jambo? Okay.
Asante madhabahu yetu, viongozi wetu, makuhani, sekretari, amjambo nyote, mjambo hadi wahudumu wetu, viongozi, pasa na mremba nyote, mremba hadi mremba ya furaha. Sina kitu kupoteza, ninawashukuru sana vijana kwa kushikana kuona kwamba mafundisho yetu imesonga mbele. Nia yetu ni kuona kwamba Waisraeli wa Nairobi wajue Biblia na wajue mwongozo wa African Israel Nineveh Church. Tarehe ambayo tuna mwezi wa tano, tarehe 4 mwezi wa tano ingekuwa ibada wa mama, lakini tumepatia jamii yetu ya development hiyo nafasi. Mwezi wa sita ambao ilikuwa tarehe 8 mwezi wa sita, haya tumebadilisha, tumepatia wamama hiyo nafasi. Kwa hivyo mjiandae, mwezi wa sita tarehe 8 itakuwa ibada ya nani? Wa mama. Kwa hivyo tarehe 4 mwezi wa tano tunapatia development kwa ajili mafundisho na kuweza kwenda mahali ambao mlinunua, na Mungu wa majeshi awabariki. Sitatoka kwa soma tu. Soma tu. Salimia tu. Asante. Mungu awabariki. Retired Evangelist Nairobi County, Deputy Chief Minister wa Westland County. Mungu awabariki sana.
Okay, Bwana asifiwe. Sasa huyo ni mhubiri wetu. So Askofu Mkuu, tafadhali karibu. We continue.
Tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, na wakati huu ambao nimesimama kunena neno lako, utaninyang'anya yale ambayo ni yangu na watu wako wako hapa. Mungu, yale nataka kusema yatoka kitabu kwa kiti cha Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu nisaidie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Thank you very much, General Secretary, for the chance. Jana tulijifunza mambo mengi, vijana wenyewe hawakuja, lakini tuliendelea ama hatukuendelea? Bwana asifiwe. Bado kuna viongozi wengine wamekataa kujiandikisha. Niliwaambia mjiandikishe shilingi 500. Leo ni siku ya mwisho, na mnafikiri ni mchezo. Kitaanza kwa ramba kesho, ndio utajua kumbe hii daraja ni nzuri. Bwana asifiwe. Umeambiwa you register, you don't want to register. Alafu huko mnaanza kuzungumza maneno matope tu ambayo hayana njia, hayana ukweli. Bwana asifiwe. Paul Odara alinipigia juzi akasema watu wengine wamekataa kufanya kazi kwa sababu waliwasimamisha. Nilisimamisha nyinyi vyeo vyenu. Nilisema hamwezi kuendelea kama pastors. Lakini sikuwasimamisha msiende kanisani. Kwani mlikuwa mnaenda kanisani kwa sababu nyinyi ni viongozi? Bwana asifiwe. Nashangaa na watu wa Nairobi sana na Waisraeli. Yaani ukiambiwa kazi umewacha, unawacha hata na kuomba. Si mnanishangaza? Na huo ni utoto. Ndio sababu sasa nimekuja kufundisha yale ambayo ni siku ya leo. Where does God get power? Where do we get the power ambayo Mungu anafanya tunajua? Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ndio linatupa uwezo wa kuwa na nguvu ya kujua.